Audhu billahi samii alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Naam, katika mwendelezo wa mada yetu ya hijama, leo tutajifunza kuhusu hijama. Hijama ni nini? Hijama ni sayansi ya kufyonza, kuvuta, kunyonya kutoka ndani ya mwili damu chafu na vyote visivyostahiki kuishi ndani ya mwili. Kinga za mwili huanza kufanya kazi kwa nguvu mpya na kasi ya ajabu siku moja baada ya mtu kufanya hijama. Tiba hii imeshangaza wengi kwa matokeo yake ya ajabu kwa kutibu magonjwa yasiyoonekana, magonjwa sugu na maumivu ya mwili. Unaweza kuitumia hijama kama kinga ya afya yako, lakini pia kama tiba ya magonjwa mbalimbali yanayokusibu mara kwa mara siku zote za maisha yako. Hijama ni sehemu ya sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ilifanyika zama za Nabii Ibrahim alayhi salam. Kikubwa zaidi ni tiba ya magonjwa yote kwa mujibu wa mafunzo ya hadithi za mtume wetu mtukufu Nabii Ibrahim na Musa alayhima salam. Walifanya hijama pia Nabii Daudi na Suleiman alayhima salam walifanya tiba hii. Katika maandiko ya zama za kale juu ya Nabii Ibrahim na Musa alayhima salam walifanya tiba hii na waliirithisha tiba hii kwa watu wao. Nabii Musa alifanya hijama kwa Harun alayhima salam. Hivyo hijama ni miongoni mwa tiba za maajabu kwa sababu imetumiwa pia na mitume na manabii wote.